Naam, tukiendelea kukupasha taarifa tulizokuandalia ni kwamba wakaazi wa vijiji vya Rwambiti na Kianjiru eneo bunge la Gichugu huko Kirinyaga wanalalamikia ongezeko la visa vya wizi wa mifugo. Kulingana na wakazi hao, wizi wa mifugo sasa umekuwa jambo la kawaida katika eneo hilo, jambo ambalo limeathiri mapato yao. Wanasema kwamba wiki haipiti kabla mifugo haijaibwa na wezi wenye silaha. Wenyeji wanalaumu vyombo vya usalama kwa kutochukua hatua haraka.
Ko waria ũhoro wa marigũ.
Mbuzi na kondoo zinakuanga zinaibiwa sana huku kwetu Rwambiti. Kuna watu wengi ukiweka mbuzi kwa mboma unakuta siku ingine hakuna. So kuko na wezi wengi sana hapa kwetu. Kuna vijana wengi ambao wanatusumbua, kazi yao ni kukaa katika makando za barabara, wanavuta bangi, hawafanyi kazi, lakini wanaangalia wakati hakuna watu ama ni usiku, wanakuja wanakuibia.
Sio watu wa kutoka mbali, tuko nao huku sababu hakuna mtu anaweza toka pande ya Kutus ama pande ya Mwea anje huku aibe. Ni mtu wa area, anajua mahali anaenda, anajua mahali anaingia, ndio atoe, kama ni mbuzi atoe kwa zizi. Sasa tunalala nazo kwa nyumba na kama ni usiku tunajitokeza, kila mtu analala nje kwake, ndio tujiwekee ulinzi.
Tungeomba tafadhali serikali itusaidie, sababu tuna participate kutoa kitu ya kulipa hawa wanatulinda, tulindwe. Yangu ni hayo tu, tafadhali.
Na kwengineko ni kwamba muungano wa